Fukuto la sukari na haja ya sukari inazidi kuwa kubwa ndani ya nchi ya Tanzania, lakini bado hali ni tete kwa matumizi ya sukari na ununuaji wa sukari. Hapa ni ndani ya manispaa ya Morogoro mjini katika mkoa wa Morogoro, katikati kabisa ambako tunakutana na wakala wa kuuza sukari, mmoja wa wakala huyo ambaye shida imejitokeza, zaidi ya watu 250 wapo hapa wakiwa na haja ya sukari. Lakini Kunguge TV imefanya mahojiano na baadhi ya wafanyabiashara na watu ambao wamekuja kutaka sukari katika sehemu hii hapa.
Naitwa Dismas Faustini Maleo kutoka Kichangani hapo Morogoro. Kwa kweli sukari imekuwa shida kubwa sana. Yaani kama hapo kwa Binzo tumekuja toka saa 1, saa wengine saa 2, wengine saa 12 mpaka saa hizi saa 6, saa 6 na sukari hakuna iliyotoka, wametoka tu kama 10, 15 ndio ambao tunaona wametoka mbele kule, na foleni ni kubwa sana. Kwa kweli utaratibu hatuelewi, maana wengine wamejazana mbele kule, kuna wengine kama madalali wanaingia kwa mbele, wao watutangulia kwa mbele, wao ndio wanapewa sukari, sisi tuliokaa kwenye foleni hatupate sukari.
Changamoto kubwa, nimekuja hapa toka saa asubuhi saa 1, tumepanga foleni kwa ajili ya sukari. Ukienda madukani kwa wauza jumla wa sukari hatuna sukari na hatuioni. Kwa hiyo tukasikia wakala ni huyu hapa wanamuita si Hassan Binzo, lakini hatuioni, ndio imeingia saizi. Kwa hiyo tuko kwenye foleni. Tunahisi maduka ya ushirika yale ya enzi ya Nyerere yamerudi, lakini wangeyaweka mengi, maanake kulikuwa hakuna shida kama hii. Kama kuna shida, maduka ya ushirika yawe mengi ili yaweze watu kuweza kupata hii huduma kwa mara moja. Sasa tumesimama, wengine wagonjwa, wengine wana watoto, wengine wajawazito, ni muda mrefu na hatuna uhakika wa kupata hiyo sukari mpaka saizi. Serikali sikivu itusikie. Mimi niko hapa toka saa 1, saizi ni saa 6.
Na labda kuhusu kwenye bei sasa, wanauza bei elekeza serikali.
Wanauza hatujajua kwa sababu sijafika mbele, lakini nasikia kilo 25 72,500.
Kunguge TV ikamtafuta msimamizi wa uuzaji wa sukari kwa wakala huyo, naye alikuwa na haya ya kusema.
Sisi tunazingatia wafanyabiashara. Kwa hiyo endapo anakuwa ni mfanyabiashara tuna uwezo wa kumpa hadi mifuko 5 kutokana na utaratibu ambao tumepangiwa. Ila endapo tunamwona mtu ni mgeni, kwa sababu tunatambua kwamba kuna wengine wanakuja kuchukua mizigo kwa ajili ya kuwapelekea watu wengine kwa bei tofauti, hatuwezi kumpa idadi kubwa. Lazima tumpe mfuko mmoja hadi miwili. Ila kama tunamtambua kama mfanyabiashara tutafuata utaratibu. Idadi ya mifuko wanaoona wengine wanapewa mitatu, mitano, tunawatambua wale ni wafanyabiashara. Ni hivyo tu. Hakuna upendeleo unaofanyika. Yaani hao asilimia kubwa wanaoongea wao wanataka kwenda kuuza tofauti na utaratibu uliowekwa. Na asilimia kubwa wanaolalamika sio wafanyabiashara. Ni wale sisi tunaita vishandu, watu wanaokuja kununua mzigo kwa maslahi yao. Tunawaambia waache fujo, wafuate utaratibu ambao tunakuwa tumeweka. Na ndio maana unaona kwa mtu ambaye ni mfanyabiashara lazima afuate utaratibu, lazima atakuwa mstaarabu. Asilimia kubwa wanaofanya fujo sio wafanyabiashara, kwa sababu wanakimbizana na maslahi yao wao. Ndio maana unakuta wanafanya fujo kwamba achukue aende arudi tena, aende arudi tena, huko hivyo. Mfanyabiashara huwezi kumkuta anafanya vurugu. Lazima atapata utaratibu na atakaa kwenye mpangilio ambao umepangiliwa. Iko hivyo.
Sukari, sukari, sukari. Kila mtu amekuwa akilalamikia swala moja tu, sukari. Sasa hivi imekuwa kama wimbo wa taifa. Nikiripotia Morogoro, Anthony Emmanuel, Kunguge TV.